Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Victor Mwambalaswa, mbunge wa Lupa, kama ifuatavyo. La kwanza kuhusu jengo la abiria katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Songwe. Maelezo kamili nitayatoa katika hotuba yangu ya bajeti Jumamosi hii inayokuja tarehe 30, lakini itosheleze tu kumwambia Mheshimiwa Mwambalaswa pamoja na wadau wote wa mkoa wa Mbeya kwamba fedha zimetengwa na kazi hiyo inatazamiwa kufanywa kwa kipindi cha mwaka mmoja ili kufika mwaka 2016 kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Songwe kitumike kikamilifu. Kuhusu uwanja wa ndege wa zamani uliopo katikati ya mji wa Mbeya, serikali itasubiri tu maoni ya mipango miji Mbeya watueleze jambo gani wanataka lifanyike hapo, na bila shaka kupitia TAMISEMI hayo watakayoyapendekeza tutayapokea, kuyatathmini na kuchukua uamuzi kama tujenge mahoteli, tujenge viwanda au tujenge miundombinu ipi kuweza kupatumia vizuri hapo ambapo kiwanja cha ndege kimekwisha fungwa. Asante.
Asante Mheshimiwa Rage.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, nilikuwa naomba kuelewa katika uwanja wa Tabora, kwanza tunashukuru umetengenezwa vizuri sana sasa. Je, waziri atatuhakikishia lini wataweka taa ili ndege ziweze kutua na usiku?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Ismail Aden Rage, mbunge wa Tabora mjini, kama ifuatavyo. Swala la kuweka taa za kuongozea ndege katika uwanja wa Tabora linaenda sambamba na mpango mzima wa kujenga jengo la abiria na pia kuongezea ile njia ya kutua ndege ambayo kwa Tabora ni njia mbili, moja imewekwa lami, moja inasubiri kuwekwa lami. Mpango mzima huu ambao una gharama kubwa kidogo, kwa bahati njema tumekushapata wafadhili na nitaeleza katika hotuba yangu ya bajeti siku ya Jumamosi. Kiwanja cha Tabora kitakaa vizuri tu na hakuna haja ya wananchi wa Tabora kuwa na wasiwasi juu ya kiwanja hicho, na kifahamu na kitumia sana. Kwa hiyo na mimi mwenyewe nitahakikisha kwamba kinafanya kazi. Lakini nitoe pia salamu kwa Kilimanjaro, uwanja wa ndege wa Kilimanjaro nao tunatumaini kuweka jiwe la msingi KIA ili uwe wa kisasa zaidi, uweze kuwa unapokea ndege kubwa nyakati zote, na tuweke ushindani kidogo na Kenyatta International Airport ya Nairobi ambayo hivi sasa wanatuletea letea maneno yasiyofaa, na sisi ni taifa kubwa, hatuwezi kuwa hatuna uwanja ambao tunapokea watalii moja kwa moja. Asante sana.
Mheshimiwa Mshama.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kunipatia nafasi, na mimi ningependa kumuuliza swali la nyongeza Mheshimiwa Waziri. Ni miaka 7 sasa imepita tangu katika eneo la Nkenge, maeneo ya Mkajunguti, serikali iliahidi hasa wakati rais wetu alipokuwa ametutembelea 2005 na 10 kwamba tutajengewa uwanja wa ndege wa kimataifa kwa ajili ya kibiashara zaidi, na sasa wananchi wakasimamishwa kuendeleza kazi yoyote, na ni sehemu ya kulima miwa, miti na vitu vingine. Sasa ningeomba kauli yako, hilo swala bado lipo na kama lipo, lini mtawafidia au waruhusuni waendelee ili waweze kuzalisha na kupata mahitaji yao ya kila siku?
Asante Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda nijibu swali la Mheshimiwa Mshama kama ifuatavyo. Sasa hivi kinachotafutwa pale ni fidia, na uwezo wa kulipa fidia sasa tunao. Kwa bahati njema, kama tulivyotoa taarifa katika Kamati yetu ya miundombinu, serikali imeruhusu mamlaka ya viwanja vya ndege TAA iweze kubaki na 100% retention. Asilimia retention ya TAA ni shilingi bilioni 60. Kwa hiyo swala hili lilikuwa likitukwamisha, tumelipangia katika mwaka huu wa fedha kuweza kulipa fidia katika eneo alilotaja Mheshimiwa mbunge, ili sasa tuweze kujenga kiwanja kipya chenye hadhi pale Bukoba. Lakini isisahaulike kwamba sasa hivi tumekwishamaliza uwekaji lami wa kiwanja cha ndege Bukoba kile kilichopo na jengo jipya kabisa zuri, ili wakati ambapo katika miaka ambayo tunasubiri kukamilisha ujenzi wa kiwanja kipya, basi kiwanja hiki ambacho tunakizoea tunachokitumia kipo katika hali nzuri sana. Na mimi ningetegemea Mheshimiwa mbunge na wabunge wote wa Kagera wangetoa mwaliko ili waziri niende kule. Kama nilivyojibu mapema katika mambo mengine haya, huu ni wakati wa kuzunguka zunguka huu. Kwa hiyo nikialikwa Bukoba, nikaalikwa Mbeya, nikaalikwa Chake Chake Pemba, na ni mambo mazuri tunayatarajia.